Yo, one, two, ladies and gentlemen, welcome tena kwenye break. Huyu hapa ni Simple the Boy Duas kama kawaida. Ukiona niko na mtu pembeni ujue ni exclusive na huyo mtu ana deserve kukaa kwenye break au vipi? Moja ya mshikaji ambaye anafanya vizuri sana licha ya kuanza chini kwenye sanaa yake ya mziki wa Bongo Flava, lakini ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana na ana impact kwenye hii sanaa ambayo anaifanya. Mambo vipi mzee wangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwanza hadi nimekutafuta, of course, naamini nitakachokuuliza utakijibu perfect na pia hautokuwa ni mtu wa chenga chenga. Kwa nini umekuwa na nafasi kubwa sana ukiwa bado ni msanii mdogo? Nini kinatokea kwenye sanaa yako? Management ni kubwa au umeweza kucheza na mashabiki wako vizuri?
Mimi nafikiri pia ni jinsi ambavyo nacheza na watu wangu, sababu naamini power kubwa iko kwenye mashabiki wangu na wadau music. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na nidhamu katika game. Sababu wasanii wengi sio tu kujua kuimba, lakini unaishi vipi na watu ambao wanakuzunguka wanasupport muziki wako.
Kwa ambaye anatazama sasa hivi, Meda anaimba nini? Na Meda anatuambia nini kuhusiana na African Dada?
Niseme mimi ni kijana ambaye napambana, mpambanaji, napenda na malengo ya kufika mbali zaidi hapa nilipofika, ifike niwakilishe nchi yangu, niwakilishe Iringa ambako natoka, ambao ndo mkoa wangu ambao naubeba. So mimi si mtu sio majivuno, niko poa, nacheka na kila mtu. Meda ni mtu ambaye anathamini sana watu wanaomsupport. Hivyo in short.
Watu wanasema Meda brand yake iko kwenye copying na copy anaokopi anakopi wanamuziki wa Kitanzania. Hii haiwezi kukuletea matatizo kwenye sanaa yako. Na je, ni kweli una copy?
Mimi siamini katika hilo kwa sababu watu wanaoongea hivyo hawamfahamu Meda wa African Dada. Na mimi sio mtu wa kwanza kufanya cover. Kuna wasanii wako Marekani wanafanya cover za watu. Mtu akiona wimbo fulani umetoka mkubwa, unaurudia unafanya cover kuonesha umeappreciate kitu.
Vipi kuhusu wewe na Timbulo, stori zenu na maisha yenu imekuwaje?
Mimi nathamini mtu yote ambaye ana mchango katika muziki wangu. Toka nimeanza kufanya muziki nimefika, kuna watu ambao walinishika mkono, nikaondoka nikaachana nao, nikaja kufanya kazi na watu wengine. So Timbulo ni mtu ambaye alikuja kwenye mlolongo wa kutafuta maisha yangu ya game kusogea, akaa mtu mmoja akaweza kunipush. Tulifanya Sidhani Kaa project kubwa sana Tanzania na East Africa. So niseme ni mtu ambaye ana mchango, lakini kwa sasa hivi hatuko pamoja tukifanya kazi, lakini tunaheshimiana, tukikutana tunasalimiana. That's good.
Hebu niambie. Hapa katikati tuliona kuna vitu vilitrend hivi kuhusiana na Juma Lokole, masimu na nini na nini, vitu vimechanganyikana vya wanaume na wanaume, lakini pia kuna watu wanasema wewe unahusika kwenye ukaribu wa Juma Lokole.
Kwanza inabidi nicheke kwa sababu ukimzungumzia Juma Lokole namzungumzia mtu fulani ambaye yani yupo yupo tunajua. Yani nikisema yupo yupo unaelewa yupo yupo. Mimi naheshimu mtu yote ambaye yuko kwenye industry, hasa ukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Ukimzungumzia Lokole ni mtu ambaye kwenye mitandao anaonekana anazungumziwa sana. Mimi ni mpambanaji siku zote, natafuta njia nipenye. Lakini katika utafutaji wangu nikakutana na Juma Lokole, sawa. Nilikuwa na uzinduzi wa kufanya video yangu ambayo nimefanyia mkoani kwangu Iringa. Na katika hangaika zangu kutafuta watu wa kunisupport nilikutana na Juma. Namzungumzia Juma ambaye nilikuwa namjua before kwamba Juma atakuwa mtu poa, mtu fresh ambaye nilikuwa namjua naye ananifahamu. Unaona? Nikamwambia bwana bro, nataka kufanya uzinduzi wa video yangu Iringa. Oh, it's okay, mbona swala dogo. Wewe nipe 500,000 mimi nakusomea kila kitu, wewe nenda kule kila kitu kinaiva. Mimi nikajichanga kwa sababu unajua mimi napambana. Nikampa 500,000 Juma Lokole. Mwisho wa siku hakuna ambacho amenifanyia chochote kuhusiana na uzinduzi wangu. Nafika Iringa, nampigia simu zangu hapokei. Namtumia message anijibu. Mwisho wa siku anakuja kuona nimepost, nimemwattack, ananiambia ananitukana matusi sijui na nini na nini. So mimi cha kumwambia, mimi naamini bado na power, si ni vijana. Kumfanya chochote ninaweza kwa sababu ile ni pesa na nina uchungu nayo na ajui mimi nimeipata vipi. Mwisho wa siku huwezi kuniattack kwa maneno yako, unasema kwa watu, unaongea kwa watu vibaya kuhusu mimi, si unifahamu akati nimekuja vizuri na niseme ni mtu ambaye ananishabikia. Lokole mimi ni shabiki wangu. Sasa mwisho wa siku anageuka anakuwa promoter. Mimi sikupenda kitu kama kile, lakini nitamchukulia sheria, siwezi nikamwacha hivi hivi.
Tunamhitaji Juma Lokole, yani kwa neno moja, yani kwa hiko alichokifanya.
Mimi niseme ni tapeli. Na ndivyo ambavyo niliandika kwenye page yangu, ni tapeli. Yani ni tapeli moja kwa moja.
Utaiweza vita yake?
Baba, mimi nasemaje? Yani yule ni mtu mdogo sana kwangu. Unaona mdogo mwili hivi, lakini yule mtu mdogo sana. Hawezi akanishinda bro. Amini ninachokuambia.
Juma Lokole rafiki yake Maimartha.
Hata aje na timu, hata aje na sijui kiberenge apakie watu. Mimi nakwambia kile kibanda chake kimeenda kuweka moto pale.
Turudi kwenye maisha ya kawaida ambayo tunafanya kazi zetu nzuri tu na nini na nini. Sasa hivi management ikoje kwa upande wa kazi ulivyoitoa ya African Dada?
Unahisi management inaofanya kile ambacho ulikuwa unakiwaza?
Kwanza niseme nashukuru pia kuweza kufanya kazi na Half Entertainment kwa sababu siku zote mimi nimekuwa nikifocus kufanya vitu vikubwa na plani zangu ni kupata watu ambao wananisimamia vizuri katika misingi ya kumsimamia msanii, ikiwemo kumbrand msanii anatakiwa aishije, msanii anatakiwa aina apite kwenye njia gani. So ukizungumzia Half Entertainment kwanza namzungumzia meneja ambaye ni general manager Hafidhi Mkongwa, ambaye kipindi yuko out Malaysia alikuwa akipenda kuniona Meda anasogea katika muziki wangu, na alikuwa akiniambia, "Meda, kwa nini unafeli wapi?" Na mwisho wa siku amekuja kurudi Tanzania na nikuta niko katika kipindi nina stress nyingi, nimeshuka kwenye muziki, sijaachia project. Akaambia, "Meda, I think this is time tufanye kazi."
Mi wacha nimpe nafasi ya kuintroduce ngoma yake mpya ambayo ameiachia hivi karibuni kutoka kwenye uongozi wake mpya kabisa wa Af Entertainment, au sio bwana?
Bwana, mimi naitwa Meda_TZ, yani Meda TZ. Wimbo wangu unaitwa African Dada ambao umefanywa na producer Max Maiza na mastering kafanya Mazur Record. Video imefanya director anaitwa Welo Kagomas, One Montage Films tokea Kenya, alikuja Tanzania. So nafikiri this is time kuwaomba mni support. Nafikiri Watanzania mna support kazi nzuri always.
Bwana, asante sana. Mimi naitwa Simple the Boy. Next time tukutane tena kwenye break. Nilikuwa na Meda, washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store na Azizi International Barber Shop wapo kwa ajili ya kuweza kunifanya niendelee kushine na vitu kama hivyo. Meda ameachia mzigo wake unaitwa African Dada, uko mtandaoni, uko kwenye TV, pia uko radio. Unakosaje kuutazama sasa? Next time nasema tena.